Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, thumma assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Watukufu mnaoendelea kusikiliza darsa zetu na kuzifuatilia za fiqhi, hasa katika kitabu chetu cha Safinatu Nnajaa, tukiwa tunaendelea kitabu Safinatu Nnajaa, na leo tunatazama faradhi za udhu. Fasuli yetu ya leo itahusiana na faradhi za udhu. Tukizungumza faradhi, tumaanisha ni yale mambo ambayo ni ya lazima kupatikana ndani ya ile ibada, ndani ya lile jambo, na kukosekana kwake maana yake lile jambo litakuwa halijatimia, maana yake litakuwa limebatilika. Na udhu, shekhe hapa anatuambia kwamba faradhi za udhu ni sita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Furudhul wudhui sita, faradhi za udhu ni sita. Alawalu, faradhi ya kwanza ya udhu, anniyatu, ni kutia nia. Faradhi ya kwanza ya udhu, anniyatu, ni kutia nia. Tunajua ya kwamba innamal a'malu binniyat, jambo lolote, amali yoyote unayoitenda basi inazingatiwa ile nia, hufungamana na ile nia yake. Na nia ni wakati gani? Pale ambapo unafanya kile kitendo, ndiyo nia inaambatana pale. Na katika udhu, maana yake tunapofika kwenye kiungo cha faradhi inazingatiwa nia pale, kwamba wewe ndiyo unaondosha hadath. Vile kuwa huna udhu ndiyo utakuwa una hadathi pale. Maana yake unapotia udhu ndiyo unaiondosha ile hadath. Na ili uswali, kama tutakavyoona huko mbele kwamba sharti lazima mtu aepukane na hadath. Kwa hiyo utie udhu ili uwe huna hadath kwa wakati ule. Kwa hiyo unapotia udhu, nia unaiweka na inazingatiwa nia wakati wa kuosha uso, kikiwa ndicho kiungo cha kwanza cha faradhi. Na nia ni ipi katika udhu? Nawaitu rafa alhadath. Mtu anatia nia katika moyo wake, tuipite nawaitu rafa alhadath wakati wa kuosha ule uso. Athani, faradhi ya pili ya udhu, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Athani, faradhi ya pili ya udhu, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Na uso tunaujua, uso unaanzia kutokea kwenye maoteo ya nywele hapa juu kwa marefu mpaka kwenye kidevu, chini ya kidevu, maanake kwenye taya mbili hizi. Lakini vile vile kwa mapana ni kutoka sikio hadi sikio. Hakikisha udhu wako ili ukamilike katika uso, hakikisha unaupaka uso kutokea maeneo hayo. Athalithu, faradhi ya tatu ya udhu, ghaslul yadaini, ni kuosha mikono miwili. Ghaslul yadaini ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na mirfaqi miwili. Tukisema mirfaq maana yake ma'al mirfaqaini, pamoja na kongo mbili, au wanasema pamoja na vifundo viwili. Kwa hiyo mkono ni kuanzia kwenye vidole mpaka katika vifundo viwili hapa, mirfaq. Arabiu, faradhi ya nne ya udhu, mashu shay'in, ni kupakaza kitu, minar ra'si, katika kichwa. Mashu shay'in ni kupakaza kitu, minar ra'si, katika kichwa. Tukizungumza kupakaza tunamaanisha ni kupangusa. Kupakaza ni kama kupangusa. Tofauti kuna, tumesoma kwenye uso kuosha. Tofauti ya kuosha na kupakaza, maana yake kuosha lazima uchote maji yaingie kwenye mkono, halafu yale maji yatiririke katika kile kiungo. Lakini kupakaza maana yake ule mkono wako uutie maji, uingie maji, halafu upanguse tu katika kile kieneo ambacho umekusudiwa au kimekusudiwa. Maana yake kwenye kichwa ni mashun, ni kupakaza. Unatia maji, unauroesha mkono unakuwa una maji maji, kisha unapangusa kichwa. Na shekhe anasema minar ra'si shay'in, kupakaza kitu minar ra'si, katika kichwa. Maana yake sio lazima kupakaza kichwa kizima. Tutaona huko mbele kwamba kupakaza kichwa kizima ni katika sunna, lakini Faradhi maanake upakaze sehemu katika kichwa, sehemu ndogo tu. Kama utakuwa una kipara, maanake ni sehemu ndogo ya ugozi wa kichwa. Alkhamisu, faradhi ya tano ya udhu, ghaslu lwajhi, ni kuosha uso, ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili. Faradhi ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili. Hakikisha ndio udhu wako utimie, hakikisha unaosha mguu wako hadi kwenye vifundo. Asadis, faradhi ya sita ya udhu, atartib, ni kufuatanisha. Asadis, faradhi ya sita ya udhu, atartibu ni kufuatanisha, au wanasema ni kupanga. Maana yake kupanga ni vipi? Ni kutoka kiungo kimoja kwenda chingine, sio kuanza mikono kisha ndio uje uso kisha ndio uje miguu. Hapana, inavyotakiwa ni kuanza usoni, ukitoka uso mikononi, ukitoka mikono ni kichwani, ukitoka kichwa kama ilivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo kupanga au kufuatanisha. Insha Allahu Taala tuyajue mambo haya, tuzijue nguzo za udhu au faradhi za udhu, ili tunapoutia udhu wetu tuwe tunajua sasa nafanya jambo la sunna au hapa kwenye kiungo hiki nafanya faradhi. Insha Allahu Taala darsa hii tutafikia hapo, na Mwenyezi Mungu atupe taufik ya kujua ilmu ya ibada zake, ya kujua vile vile namna ya kutia udhu na kutoharisha mwili wetu na kufanya ibadati, na vile vile atupe malipo mema na malipo kamili, na atusamehe pale tunapokosea na kuteleza, na atujalie tuwe katika waja wema. Wa ila huna yakfi, aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.